Kwenye mabonde ya eneo la Gatunyu, kaunti ya Murang'a, wakulima wamejizatiti na ni wengi wa matumaini kwamba msimu huu wa mazao utawafaidi. Ila wageni hukujialika wanasalia kuwa tishio kuu, tumbili. Katika ofisi za kaunti ndogo ya Gatanga, vijana hawa wanawasili na windo la leo. Miongoni mwa tumbili walionaswa hii leo ni huyu ambaye mtego huu ulinasa kizazi chake pamoja na mwanawe. Sasa wote ni wageni wa serikali hii. Kulingana na msimamizi wa operesheni hii George Murimi, ni operesheni iliyochochewa na wito wa wakulima wanaozidi kutaabika.
Hawataki kudhulumu wanyama, wanyama wana haki yao, lakini wamesema kwamba haki ya huyo mnyama sio kuja ile mbegu mkulima amepanda iwe ni haki.
Majeraha usoni mwa huyu yakiashiria mkwaruzano ambao pengine ulijiri aliponaswa. Wengine wakichangamkia wanacholishwa hapa kwa namna inayoashiria njaa waliokuwa nayo. Katika kijiji cha Kangaini tunawafuata vijana hao ambao wanaendeleza operesheni dhidi ya tumbili. Wameweka mitego kama hii kuwakamata tumbili wanaovamia mashamba yao, wakazi wakielezea madhila wanayopitia.
Juu unapikia nje, inakuja inatoa sufuria kwa jiko, inakimbia nayo.
Si tunalipwa 500 per day.
Saa hii tunaongea na nyinyi hapa, tumeweza kutega nyani zaidi ya 10.
Operesheni hii iliyoanzia siku ya Ijumaa imepelekea kukamatwa kwa tumbili 100 kufikia sasa. Huku hatua hii ya serikali ya kaunti ya Murang'a ikitarajiwa kuibua hisia kali miongoni mwa watetezi wa haki za wanyama, maafisa hapa wanashikilia kwamba mkulima pia ana haki inafaa kuzingatiwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Murang'a.